Jamani, sikia, Kinina. Ondokeni basi au bado tusubiri nini? Ndio hapa. Ah. Tofa hii mwanangu, mimi najuta kwani hata nimekuja na hawa dada. Unajua huku Uswahilini ujue uko ni hawa dada wenyewe kuja nao yani hapa. Ah. Tondokeni basi.
Mshuki ndani.
Tuelekea wapi mimi sielewi, kulia kushoto.
Huku.
Kama una
Twendeni basi, ndio mwenyeji, si huko.
Unapewa buku.
Jamani. Mimi mwenzenu nina haraka, twendeni haraka haraka jamani.
Ushapewa cheti bwana yeye.
Sasa mimi mnanichanganya sasa, twendeni haraka haraka tumalize. No, no. Ya, twendeni haraka haraka tumalize. Sasa mimi mnanichanganya.
Kuchanganya na nini?
Kila jamani, kumbukeni na usieni huku ninapoenda jamani.
Sisi tushapotea tangia na wazee wetu. Haya marudio.
Sawa ndio, lakini sasa tuangalie ya hii kazi ya leo.
Pale dada umechukua keki unaanza kuonea huruma.
Nimeona huruma na
Ndio na nani ndio anamwambia kabisa.
Nimeona huruma hiyo vipi?
Anajidai mama
Sasa jamani,
Kwa sina huruma.
Eh, wewe tena.
Kwa hiyo
Ndio hapo.
tushafika.
Ndio hapa ndio ndani.
Sasa tunafanyaje sasa? Tunaingia wote?
Keki pelekee wewe afungue ujumbe wangu. Sawa? Punda afya mzigo fike, mzigo ndo kama umefika, peleka afungue aone umalaya mwisho leo.
Hapo mimi naenda na huyo. Sasa sisi tunaenda lakini sasa na nyie mkija sasa mje taratibu kwa sababu
Sio shida zetu.
Hapo sisi ndo
Twende tunaingia sisi tutaenda, subiri mwacha ende nayo.
Twende.
Eh.
Fahimu leo nimejichanganya.
Nenda, nenda, nenda.
Taratibu sasa jamani kwa watu huko.
Twende bwana.
Ndio huko?
Eh.
Mlango unaojua? Fahimu njoo mwanangu. Naogopa peke yangu kwa watu. Baba.
Eh, ndo hapo.
Ah. Odi. Odi. Nakuaje sister? Uko poa? Ah. Wewe dada nani?
Mwana.
Dada Mwana. Sasa dada Mwana, mimi kama unavyoniona, mimi nadhani sura yangu sio ngeni kwako. Mimi hapa nina kipengele ambacho nimekabidhiwa hiki hapa hiki. Kama niweze kukifikisha kwako. Ya, huu ni mzigo wako. Shika tuangalie. Ah, wewe shika angalia kwanza. Usiogope, shika.
Kwani mpepea si akazimia?
Shika, huu ni mzigo wako, usiogope. Na kwa mimi ni mfikishaji bwana, niifikishe. Aliyetuma mzigo sema tu ukifika wewe ukiuangalia tu unaujua. Kwa hiyo unaufahamu mzigo?
Hapana, naona yani mbona sielewelewi yani.
Ah, maandishi yanaandikwa hapo unaelewa? Jamani, hapo kuna maandishi yameandikwa. Mfahimu, njoo uonyeshe maandishi. Njoo. Njoo uonyeshe. Njoo uonyeshe maandishi. Njoo uonyeshe. Kuna maandishi yameandikwa hapa. Umeona? Kwa labda nikusaidie kusoma maandishi. Maandishi yameandikwa mambo shoga yangu, habari. Umeona? Hayo ni maandishi. Rudi kule Fahimu. Umeona? Nataka niwasomee haya maandishi. Mambo shoga yangu, habari, uko poa? Lakini hapo kuna message inaonekana sijui wewe ndio uliituma. Hamna mambo mengi, una habari sina. Shoga yangu ni ipi hiyo? Umeona? Mzee.
Anatupaje keki? Fungua mlango wewe dada.
Sasa mimi ndo mambo ndio siyataki. Sasa msifanye hivyo. Taratibu.
Yaani jambo sasa anatupaje keki? Yaani keki anatupaje? Wewe fungua mlango tunamtaka.
Ah, jamani mnahali jamani. Msifanye hivyo. Jamani, sikia, Kinina. Karibuni sana kwa mahitaji ya keki bora za birthday, sherehe tofauti tofauti, party tofauti tofauti. Kuna keki za design tofauti tofauti kama mnavyoona. Location ipo Kinondoni Manyanya, mtaa wa Lufipa. Karibuni sana Leymax Keki kwa ajili ya kuweza kujipatia keki za design tofauti tofauti. Karibuni sana, namba zipo hapo chini. Msifanye hivyo, msifanye hivyo. Ah, mnazingua. Mnazingua jamani.
No, jamani mnazingua bwana. Nisikizeni kwanza basi.
Nini? Ustaarabu unaujua?
Jamani.
Wapi? Unajua shilingi ngapi?
Sasa jamani, mbona tusifanye vurugu jamani, mimi nimesha
Ngoja. Nakusikiliza. Da, mambo.
Wewe
Ngoja dada, mambo.
Poa mzima dada.
Uko poa? Huyo anamtetea shoga yako?
Ndio.
Tunachomletea keki unakijua au kijui? Alafu unavunja keki mbwa.
Mimi sikijui, nimeambiwa
Unajua keki bei gani?
Sasa jamani, msifanye vurugu.
Eh?
Ah, msifanye
Unajua keki bei gani? Mpaka unaivunja. Eh? Wewe unajua?
Wewe nielezee, nataka kujua.
Msifanye hivyo jamani.
Dada, sogea hapa mbele.
Kuwa mpole.
Sasa
Sogea hapa mbele.
Usiogope.
Njoo hapa mbele. Kazi kwa bwana za watu tunaogopa.
Njoo.
Njoo hapa.
sasa sikia, wewe dada njoo, wewe dada njoo, sikia, wewe dada njoo. Sasa msimvute,
Mwambie nini?
msimvute.
Si shoga yake, si shoga yake.
Jamani.
Unaanza na wewe.
Sikilizeni kwanza, sikilizeni kwanza basi. Sikilizeni kwanza tujue shida nini, tuelewe.
Subiri.
Kwani amefanya nini?
Subiri nikwambie. Huyu hapa shoga mnafiki. Sio unaelewa?
Ehe.
Huyu shoga mzani kitu.
Nakuelewa. Ndio.
Shoga kuiba kazi kwa
Bwana
Sasa aongee mtu mmoja, sikilizeni.
bwana za watu. Soma kwa message.
Aongee mtu mmoja tujue.
Soma, soma.
msomeka.
Kama ile mume
Sikia, mimi ngoja nimsomee, leta nimsomee. Leta nimsomee message.
Kwa nini unachukua keki unachukua
Subiri.
Subiri kwanza basi kwanza. Jamani. Msifanye vurugu watu jamani. Sikilizeni kwanza, sikilizeni. Vai, msipigane, sikilizeni, msipigane.
Kumbe.
Jamani msipigane, msipigane sio vizuri.
Washenzi.
Angalia sasa ya dakika mwisho mwenyewe nimepaka keki jamani, kweli. Sio hivi jamani. We dada, hebu samahani. Samahani, taratibu, taratibu jamani. Sasa angalieni. Sasa mimi mmeniita nje kufanya nini au mimi niondoke? Mmeniita nje kufanya nini au mimi niondoke?
Jambo ni moja.
Mimi niende kufanya nini?
Nisikilize tu, jambo ni hili moja. Huyu kamchukua bwana nani?
Mwenye bwana Bwanangu na message hizi kanitumia.
Bwana ngoja, mimi
Sasa aongee mmoja ili tujue. Tujue.
Sikiliza nijue, umenielewa? Wewe dada, samahani naongea na wewe. Naomba mnijibu hili moja. Wewe dada, madam, umemchukua bwana nani? Sasa wanafanya wapi?
Sema. Sema usifanye kibubu hapo.
Nakuuliza mimi shoga yako.
Sikia dada, kuna hii message umeona?
Subiri.
Ngoja tuisome
Unataka nione message?
Mama keki yangu sisafishwe, message isome.
message yenyewe, message yenyewe mmeichafua sasa. Hebu isafishe tuone imeandikwa nini. Maana hapa hatuwezi kuona tena.
Haiwezi kusafishika hii. Yuko shasoma ujumbe anao bwana.
Anao, siko tu mwenyewe.
Hii message alituma.
Kuoga, wanaume
Alituma nani? Alituma huyu.
Tuma yeye.
Subiri nisikilize.
Sasa
Namtetea, subirini.
Na una nini?
Kamchukua bwana yako.
Una nini?
Kamchukua bwana yako. Subiri.
jamani, taratibu. Basi mimi kama hivi niondoke. Kama mnafanya vurugu mimi niondoke, maana mimi si kwa watu, mimi si kufanya vurugu. Yaani kama mimi niondoke basi.
Mmekiona.
Basi mimi niondoke. Wewe dada, mimi naondoka. Sikia. Mimi baba mimi naondoka kwa sababu mimi naona kama nyinyi mmekuja kufanya vurugu. Dakika mwisho hatuelewani.
Hadi mko nyumbani kwangu mnaletea mdomo.
Kichwa
Tujue tunamaliza.
Shai.
kichwa tuleta hapa.
Ushaga ufe.
Huyu bibi subiri
Na wote kuchukua na umevaa.
Sasa angeongea mmoja ili tujue shida nini, tujue tuna maana hivi tunapiga kelele kila mtu tujue.
chimama. Mimi ndo mwenye mpenzi wangu. Chimama tulia.
Natulia.
Umeona? Huyu mimi shoga yangu. Sawa? Mimi nina mtu wangu yeye anamjua. Pepea ni pepea tajiri.
Nani chimama usizibe kamera sogea.
Na pepea sawa.
Kokote ila kamera usizibe.
Umeona? Huyu mimi shoga yangu.
Maana hapa nisikie nikapigwa hapa ushahidi mwanangu awe nao eh.
Nimemtambulisha shemeji yake. Kumtambulisha shemeji yake, akanambia shoga yangu ndo kama message anazonitumia. Mambo udugu, poa udugu wangu. Umeona? Mambo udugu, una habari? Sina udugu wangu, nipe hiyo habari. Umeona? Shoga yangu kifua unacho? Nikamwambia kifua ninacho. Message ndio yeye mwenyewe message anajua. Kamtongoza bwanangu anaishi naye.
Sawa.
Sasa sikia, wewe si ndio uchukulie mwanaume, usikizeni.
Naomba sawa, subiri, naomba mimi kama shoga yako. Naomba mimi naongea naye kistaarabu.
Sasa hii keki vipi sasa?
Anauma bibi.
Mimi naongea naye kistaarabu.
Naomba kisu, tukate keki.
Sawa, kisu nakupa. Ndio nakupa.
Tukate akate ukendo.
Subiri sasa nimalize mzizi wa fitina. Mimi hapa ndo ninachokiomba.
Umalaya shobo.
Mimi unajua kakosea, naomba mumsamehe kwa mimi hapa.
Naomba kisu basi. Naomba kisu.
Kisu nakupa kate keki.
Haya nipe kisu.
Kwa anakata keki yani akikata
Akate.
Tunamlisha.
Naomba usike kisu kata keki.
Na tutamkata na nywele zake.
Shika kisu.
Naomba masuala kata na nywele sio nyumbani kwangu.
Kata.
Kata.
Kama nywele nje. Keki kata.
Sasa sikilizeni jamani.
Kata keki mama.
Sasa kwa nini msisuluhishe mkaelewana?
Naomba msuluhishe keki ili
Wewe nimekuita mimi.
Mimi nimeitwa.
Kumbe huyu kaitwa.
Sasa mimi kosa langu nini? Sasa mimi huyu mimi sijajua kama anakuja kufanya vurugu. Mimi nimeitwa. Sasa mimi nitajuaje?
Naomba kata keki mzima.
Ngojeni kwanza. Hii keki inakata iliweje?
Unafiki, ushoga, ubabaifu, kutembea na mwanamke na mkata leo.
Na Zako unatoka huko nyoko nyoko si bana.
Maana yake yani sikilizeni. Kwa hiyo akikata hii keki maana yake urafiki ndio umekufa.
Umalaya, ushoga, bwana anamwachia keki yale, arudishe
Na mimi sitaki kuona ushoga na wala
Ngoja, ngoja, ngoja. Tusifike kote huko. Mimi na wewe tumetoka mbali. Tuyaache tu.
Keki anakata. Ila mimi naye hapa tunazungumza na wewe ndani.
Tutazungumza baadaye.
Sawa, kata keki.
Kata.
Box liko wapi?
Wewe
We dada.
Sawa. Naomba tukulishe. Fungua mdomo.
Kama una shida na keki Kula
Tukulishe. Kula yeye shoga yake. Kula shoga yake.
Ushoga ushaisha.
Eh, na mimi nakula kwenye bwanangu. Wewe kula.
Ushoga ushaisha.
Sasa jamani,
Na wewe mwenye
sasa mimi nimefanya nini? Mimi nimeitwa. Ah, mimi nimeitwa.
Sababu wewe ndio chanzo.
Kwa hiyo tumemaliza. Ah, lakini sio vizuri, mimi sijapenda hivi.
Kweli.
Ila yenyewe mimi hivi sijapenda jamani. Yaani kama kufanya vurugu watu mimi sijapenda. Ah, mgeni mimi nimeshaambia toka kule, msije mkafanya vurugu kwa watu. Mwana mfai mkata kwanza niongee nao amezingua kinoma mwana wewe mkata kwanza video hii.